Inawaruhusu waweze kufanya hiyo biashara.
Now, rice transplanting is about to get a boost with a new technology that, once fully adopted, is set to transform rice seedlings transplanting by increasing efficiency. Now, reducing labor and allowing the correct spacing, hence maximizing the seedlings used per acre. Peterson Gishobi from National Irrigation Authority says that the transplanting machine called Paddy Ropac 637 will be time-saving as it takes human labor almost the whole day to transplant for an acre, while the machine can accurately do it within an hour.
Hiyo mashine, kitu ya kwanza iko na kitu tunaweza sema mtu huwa una save pesa mingi saa ile unatumia hiyo kilimo ya kupanda na machine. Juu for one utakuwa una mbegu yako utasave upande wa mbegu, juu saa ile unapanda manually inaonekana unapanda kilo 30 ya mbegu, lakini upande wa kitu inaitwa mashini utakuwa unamwaga kilo 10. Tena tunajaribu kuangalia kwa mambo mingi sana juu sasa saa ile unaenda kupanda kwa eka moja, tuseme kwa mfano ukipanda na mikono unatumia shilingi 14,000, na kama watu watakubali kuembrace hii.